Viwanjani, kipindi nambari moja cha spoti katika kanda Afrika Mashariki, ukiwa na Abula Ahmed. Nimekuuliza swali katika taarifa yetu ya kwanza kuhusiana na Bandari na uhusiano wa michezo, jinsi wanavyocheza, matokeo wanayoandikisha na kama kuna ufungamano wote na ndumba. Na kumekuwa na masuala ya ndumba katika mechi mbalimbali katika timu mbalimbali barani Afrika kama vile Nigeria, Ghana na pia ughaibuni. Je, unaona ni ukweli kuwa ndumba huweza kuathiri matokeo ya michezo mbalimbali ulimwenguni? Patie maoni yako katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani, ama unaweza tuma rafa kwa nambari bila malipo 22155. Na katika sehemu ya pili kuna mashindano yale yanafahamika kama Drugs and Gymkhana ambayo yatafanyika kuanzia siku ya Jumamosi katika eneo la Masinga ama bwawa la Masinga hapa Kenya, na ni mashindano ambayo madereva waonyeshana ubabe, wanasema kuwa wamechoka na ule msongamano wa magari katikati ya jiji, wanataka kupewa mahali tambarare, wanataka kupewa mahali wana sehemu na pia barabara ya kuonesha ubabe wao, manake wapo wengine wanaweza kuwa waendeshaji mahiri lakini nafasi hawajapata. Hebu tuangalie mambo yalikuwa vipi mwaka 2016 kabla ya kurejea kwenye mahojiano rasmi na waandalizi na pia dereva katika mashindano hayo. Sijajua kuwa Fast and Furious pia Kenya ipo, na tuungane na waandalizi wa mashindano hayo wako kwenye studio, naye bwana Javi Sandes ambaye ni afisa wa mawasiliano katika ni klabu cha TT Motorsports. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani, karibu kwenye KTN mara yako ya kwanza.
Shukran.
Tuambie kuhusiana na mashindano mwaka huu, unatarajia nini hasa mashindano siku ya Jumamosi na Jumapili?
Mwanzo ningependa sana kushukuru udhamini wa Nairobian ambao wameweza kutudhamini. Haya mashindano utapata yanaitwa Nairobian Drags and Gymkhana 2017, na hiyo TT inasimamia time trial. Na mwaka huu kuna upinzani mkali. Zaidi ya madereva 45 wameweza kujisajili na kuna zaidi ya timu 30 ambazo pia wameweza kujisajili. Na tunapata kuwa mashindano haya kila mwaka yanapata kupandisha kile kiwango. Unapata kuwa mashindano yanaendelea kuwa na upinzani mkali. Kuna madereva wazuri ambao tunawajua, kuna wengine ambao wameshiriki yale mashindano ya kawaida ya Safari Rally na pia wamekuja kushiriki haya mashindano. Kile ambacho ningependa kusema kuwa haya mashindano ni tofauti kidogo na yale mashindano ya Safari Rally, kwa sababu haya mashindano ni yale mashindano ambayo yanafanyika kwenye lami, si ambayo yale yanafanyika kule kwenye barabara ambazo hazina lami. Alafu kulingana na haya mashindano pia tunatafuta zile sehemu ambazo zina kuna ule tunasema safety, ile ambao wale ambao wanakuja kuona mashindano hao hawatagongwa na gari, na pia madereva hawatapata zile changamoto ambazo tutafanya pengine wabingirie na magari.
Naam.
So kwa mwaka huu tunadhamiria kuwa itakuwa mashindano yenye upinzani mkali, na tumepata kuona yale maandalizi ambayo madereva wanafanya ni maandalizi makubwa sana. Tulikuwa tunafikiria mwanzo itakuwa tu ni mtu anachukua gari yake ambayo inaweza kukimu hizi mbio na mashindano unakuja, lakini kidogo imeanza kubadilika. Mwendo umebadilika na watu matayarisho ambayo madereva wanafanya ni makubwa sana.
Naam, tunapozungumzia madereva 45 ambao watashiriki, mmojawapo yuko kwenye studio ni Jibril Ali ambaye ana leseni ile ya hali ya juu katika uendeshaji magari, anatarajia kuwa miongoni mwa watu wanatarajia kuchukua ushindi katika mashindano hayo. Karibu kwenye studio za Zilizala Viwanjani, na unaweza tuambia umejipanga vipi kabla ya kujitosa barabarani, si uwanjani tena hapo kesho, siku ya Jumamosi kumradhi.
Nimejipanga vizuri na hakuna kuogopa, hali ya safety iko juu. Organizers wame organize mambo vizuri. Kuna polisi pia pale kudeal na crowds.
Kuna watu wa safety pale pia.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki ama umeshaishiriki mara kadhaa?
Hii mara ya pili, hii ni mara ya pili.
Ni mara pili.
Yeah.
Mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana,
Ilikuwa hii mwaka March.
March.
Yeah.
Kuliendaje?
Ilikuwa mzuri sana.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo unatarajia kesho, siku ya Jumamosi, kesho ni maandalizi, siku ya Jumamosi ukiingia barabarani kuwa wataona kivumbi wapinzani wako?
Wataona kivumbi, ndawanyorosha vizuri
Naam. Jarvis, tukirudi kwako, pengine madereva ambao wanaenda hapa, kila mtu na gari lake ama kuna magari ambao yamewekwa rasmi ya mashindano hayo?
wapinzani wangu wote.
Kile ambacho ningesema kuwa mashindano haya ni tunazidi kuchochea kila mtu. Kuna wale watu ambao hawezi kuwa na kitita kikubwa cha pesa ili kujisajili kufanya zile tunasema zile rally, safari rally na kila kitu. Lakini kwa sasa haya ni mashindano ambayo mtu anatoa shilingi 3,500. Napata hii ni kiwango kidogo. So kama kuna mtu ako na gari, tunaona kwenye barabara zetu kuna wale ndugu zetu wako na zile gari za Subaru, tunasema zile Evo ambao wanapita kwenye barabara mbio na nini na nini, ile kiwango ambacho hakuna ule usalama wa kutosha. So ni watu wa aina hiyo ambao tunazidi tunawapa ile changamoto, tumewapa sasa nafasi. Njooni mtuonyeshe ile ambao mmetuonyesha kwenye zile barabara zetu ambao madada zetu wapo, mama zetu wapo, kuna msongamano wa magari. Sasa huu ni uwanja wako sasa.
Naam.
Ya, fanya bidii yako.
Na kutakuwa na vitengo vingapi? Maanake nasikia kuna mashindano yale ya kuoneshana kasi, nani na kasi kuliko mwenzake, na hiyo drugs, drag ni kama tunaweza sema kuburuta ama ni kitu gani ambacho mnahusisha gari katika drugs?
Mwanzo siku ya Jumamosi tunaanza na ile tunaita gymkhana. Gymkhana ni ile tumeweza kuweka vizuizi katika ule uwanja. So yule dereva lazima apitie kwenye hivyo vizuizi vyote na lazima achukue muda mfupi. Na vile vizuizi kuna ukigonga kile kizuizi kuna zile points ambazo zatolewa. Sasa ni yule dereva kwa na ile umahiri wake. Ile gari anaweza akaiweka kwenye barabara bila kugonga, kama yani kifupi ni kama usigonge mtu, usigonge gari lingine, usigonge nyumba, usigonge ng'ombe na uweze kufululiza. Alafu Jumapili ni ile sasa tunaita ile drugs. Ile ni magari mawili yanawekwa kwenye ile njia pale tunatumia ile runway na ni quarter mile. Kuna ile distance ambayo tumeweka. Sasa hayo magari mawili yatapishana na yule ambaye atatumia muda mfupi anaenda kwenye next level mpaka vile tutavyopata mshindi.
Katika magari kuna magari tofauti ambao kuna vikwazo ambavyo mmeweka, kama mwelekezi wangu Raul, gari lake namba ya usajili ni KAA, gari la kitambo kile ukiangalia limechoka choka hivi. Kuna magari kama mnaruhusu, na pia anauliza kama kuna ile drift, ile mashindano ya drift.
Kwa sasa tuna mashindano ya drift kwa sababu hatuna viwanja ama barabara ambayo tunaweza fanya drift kwa sababu drift yahitaji uwanja mkubwa, lakini pale utapata gari hata zile za kitambo zaidi, lakini yule dereva amefanya bidii sana, ameiweka kwa hali ambayo iko hali ya juu. Na ni gari ambazo zinaweza zikapishana kwenye hao mashindano vizuri. So kifupi ni gari yoyote ambayo inaweza ikapishana katika mashindano hayo. Alafu kitu kingine kuwa mashindano haya ni mtu kuja kufurahia, ni weekend, ni kama familia.
Naam.
Kama yule ndugu yako ana gari nzuri, anapenda mbio, anapenda nini, njoo na yeye, njoo ukashuhudia anaweza akafanya nini akipewa ile chance katika uwanja ule. So ni ya familia zote.
Na bila shaka Jibril, mbali na kujifurahisha, wewe pia umeshiriki mashindano mwanzoni mwa mwaka huu, mwaka 2017. Unaweza ambiaje madereva ambao hawajashiriki kuwa ni kitu gani ambacho wanapata zaidi ya kule kujivinjari, kitu gani ambacho wanapata na madereva ili waweze kujiunga na mashindano kama haya?
Ningewaambia wasiogope, waje. Mambo ya safety pale iko juu. Wanaweza kuenjoy, wajaribu skills zao. Wakitaka ile kushow off pia pale iko bila kugonga crowds. Juu crowds watakuwa mbali na mali ya kushindania. Wanaweza enjoy.
Wewe unatumia gari aina gani?
Subaru.
Subaru.
Yeah.
Mpya mpya hivi ya kitambo.
Ya kitambo sana. Yeah.
Na unaingia katika vitengo vyote ama kitengo gani ambacho utajihusisha?
Ndachapa yote. Zote mbili.
Yote.
Yeah.
Kwa hiyo uko sawa, umeshajiandaa.
Gymkhana na drugs kabisa.
Na pengine Jarvis, nikirudi kwako, washindi lazima mwisho wa siku kuna mshindi atapata kitu fulani, kuna fedha zozote kwa washindi?
Ndio kuna fedha, lakini ilikuwa ikuwe ni surprise. Kuna vitu ambavyo pia tutaweza kuwatunuku wale washindi. Kuna wadhamini wengine ambao pia tunao ambao tutaweza kuwadhamini kuwatunuku wale madereva ambao watakuwa wamefuzu haswa kwa nambari 1, 2 na 3.
Naam.
Naam.
Lakini utakutaja pesa ngapi? Mimi nilikuwa nataka kuingia bana.
Hatutaki kwa sasa tushafunga kusajili kwa sababu katika maandalizi ya mashindano haya kuna zile process ambazo tunazifata na kuna ile process ile tunaita paka scrutineering, ile kuchunguza gari iko kwa hali sawa ya kushiriki.
Gari ya.
Sasa hiyo process imeisha, iliisha jana. Hasa leo kama ni madereva ile kumalizia malizia nini, alafu basi mashindano ndio hiyo.
Naam, Jibril, umekuwa dereva kwa muda mrefu, mbali na kuwa unajihusisha katika gymkhana, wapo madereva ambao bila shaka wako barabarani lakini pia wanajihusisha katika mashindano mbalimbali. Unaweza waambia nini madereva kama hao kuwa nafasi kama hizi zinafaa kutokea kila siku ama kwa wakati mmoja, ili angalau pia madereva wapate nafasi mahali pa kuonesha weledi wao?
Hii ni hobby. Kama huna hiyo hobby ya kama una ile thrilling ile ya kukimbiza magari, ama iko kwa damu yako ile mambo ya kukimbiza magari, kufanya drifting, tunaitanga toka toka, ile ya kushindana magari.
Naam.
Unataka kuona rafiki yako kama gari yake ina perform kushinda yako, vitu kama hizo. Kama huna hii kwanza, hii hautapenda nini mambo ya TT yote, hauwezi ipenda.
Naam.
Lakini kama wewe ni mtu wa hizo vitu, TT ndo mahali ya kuja. Utaenjoy zaidi, safety iko juu.
Mbali na gymkhana kuna mashindano yote ya magari ambayo umejihusisha? Ni gymkhana peke yake?
Naendaga kuangalia rally ya, lakini sasa hii ni ya lami sasa. Hatuna event yoyote ya lami isipokuwa hii Kenya.
Naam.
Yeah.
Katika kujivinjari Jarvis kumradhi, najua si madereva pekee ambao watakuwa pale, watu wataenda na familia zao. Kuna vitu vingine pengine vya kuwahusisha watu ambao si madereva.
Kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuweka pale kama ile michezo ya kompyuta, kuna ile pia tunasema ile wanasema after party ile kwa wale ambao wameshinda wangependa kujumuika na familia zao ile kufurahia. Kuna vitu vingi ambavyo tumejumuisha. Ni jinsi nilivyosema, hii ni function ambayo inajumuisha familia nzima. Kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kuweka pale. Pia ningependa kusema kuwa tumeweka mikakati ile iwapo kuna chochote ambacho kitafanyika, kuna ile evacuation na ile rescue na kila kitu, kuna zile huduma ya kwanza na hivyo vyote.
Watu ambao wanataka kuja kushiriki, madereva ama watu pia wanataka kuangalia, kujivinjari na kuangalia mandhari ya bawa la Masinga, unaweza waambia nini jinsi watakavyoenda mpaka sehemu ile?
Mwanzo kabla tupate huku Masinga tulikuwa tumetafuta sana ili tupate mahali ambapo tunaweza fanya hivi, na tulivyofika kule mwanzo ilikuwa ni rubani ambaye alikuwa yule yuwapita pale, akaja akatuambia kuna mahali mimi hupita naona ni pahali pazuri, kuna mandhari mazuri nini, jaribu muende muangalie. Tulivyoenda kuangalia ni mandhari mazuri. Kuna ile tunasema ile tourism pale, apart from kufanya mashindano ya magari pia waweza enda kule kwa sababu ya tourism pia.
Naam, bila shaka shukran sana mtazamaji. Ni waandalizi pia na dereva Bwana Jarvis Sanders na Jibril Ali ambao watashiriki mashindano wikendi siku ya Jumamosi na Jumapili katika bawa la Masinga kuoneshana ubabe wa magari. Hebu tuangalie kwa haraka haraka wana michezo ambao wamezaliwa siku kama leo na wanasherehekea siku ya kuzaliwa hii leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi Oktoba. Ni kina nani walizaliwa siku kama leo na wametia fora katika nyuga mbalimbali, bila shaka wakiwa wanawakilisha vilabu na pia timu zao za taifa. Wa kwanza ni Ledley King, alizaliwa katika nchi ya Uingereza siku kama leo mtazamaji, akiwa ameshamiri na kuchezea klabu kimoja katika maisha yake yote kuanzia miaka ya 90. Alizaliwa katika nchi ya Uingereza mwaka 1980 akiwa ni mlinzi miongoni mwa walinzi bora katika ligi kuu nchini Uingereza na pia timu ya taifa ya Uingereza. Alichezea klabu ya Spurs kwa miaka 13 na miongoni mwa wachezaji ambao pengine huwezi walinganisha na wengine. Ledley King alikuwa hafanyi mazoezi na wenzake sababu kulikuwa na jeraha la goti lilokuwa linamsumbua. Kwa hiyo alikuwa anafanya mazoezi mara moja, kisha wikendi anaingia uwanjani na anafanya kazi kama inavyohitajika. Mwingine ni Carlton Cole. Kinyume na Ledley King, Carlton Cole alikuwa ni mshambuliaji. Alizaliwa katika jiji kuu la London nchini Uingereza mwaka 1983. Ni mshambuliaji.